Naomba taratibu kama ifuatavyo. Jamani, niseme nisiseme? Unajua bana, kwenye hatua za uchumba huwa kunakuwa na mambo mengi mengi. Utasikia bi harusi anasema mimi yani mpenzi, yani usiku silali bila kukuona, lakini wakati huo anachapa usingizi mpaka hatari. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Nisaidie kitu, nisaidie kitu. Nitachukua kitu chako. Naomba tusikilizane kidogo. Zoezi lililoko mbele yetu ni zoezi la bwana harusi pamoja na kampani yake kuweza kuingia ukumbini, na hatimaye mara baada ya hapo bi harusi tayari amekwisha kula kilemba, lakini pia zoezi litakalofanyika atakwenda kutuonesha kwamba sasa mtu wake ambaye amemfanya tarehe ya leo kuonekana kuwa na nguvu kidogo. Asante studio. Kama kugusisha namba moja, mgusishe namba moja.
Mwili wangu wote utakuwa na nuru. Nipe macho.
Angalia ni kweli ni yeye au sio yeye? Studio. Asante basi, tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha kwenu mchumba wangu huyu hapa, mume wangu mtarajiwa, anaitwa Kesa Nestori Kambi. Haya ni majina ambayo alipewa na wazazi wake, lakini mimi pia nina majina yangu ambayo nilipenda kumuita kipindi hiki cha uchumba. Nilipenda kumuita honey, baby, my sweetie. Na pia la mwisho ni mshauri wangu, na pia ni mwanaume kati ya wanaume waliopambana kunipata mimi. Nakupenda sana.
Kitu hicho. Twende. Nitakwenda kusikia katika wageni waalikwa. Mmoja. Kasi unasogea. Mbili. Tatu na kukata utepe. Nisikie makofi na vigelegele kwa wageni waalikwa wote. Sijasikia bado, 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 bado.
Jamani, mnaona ni nini hicho? Jamani, kitu kazi yake ni nini? Tunakwenda kukatakata nguvu za giza zote zikachinjwe kwa jina la Yesu. Semeni amen. Asante sana. Nitakuhesabia hesabu zangu za kimungu, utakwenda taratibu.
Wa Wajina TV, leo ni send off ya Rebecca ambayo imefanyika hapa Kasulu mjini, katika ukumbi mzuri kabisa wa Macedonia. Jina langu mimi naitwa Wajina na Wajina TV, Wajina Video Production ndio hisani ya kukuletea wewe video nzuri zenye quality na zenye viwango vya hali ya juu. Nikusihi basi uweze kusubscribe, like na comment kwenye page yetu, lakini pia utapata wasaa wa kumuona bibi harusi wetu wa siku ya leo. Bibi harusi, mambo?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Kwanza majina yako matatu, unaitwa nani?
Naitwa Rebecca Samuel Shishkae.
Umesema bwana harusi wa leo ndiye bwana harusi ambaye amekushindia wewe, amekupigania wewe. Pengine ungependa kumwambia maneno gani?
Ningependa kumwambia I love you siku zote. Nampenda kila time. Ndio.
Wewe na bwana harusi mlikutana wapi?
Tulikutania Mpanda.
Tupe story kidogo, ilikuwaje yani pale Mpanda ulikuwa umeenda kufanya biashara ama ilikuwaje? Yani ugumu ulikuwaje na uwepesi ulikuwaje katika kukutana kwenu?
Kwanza kabisa mimi nilienda Mpanda kwa dada yangu. Na huyu kijana akawa anamuita dada yangu shemeji na mimi tukawa tukaitana shemeji. Kwa hiyo mahusiano yetu ya uchumba yalianza kama urafiki tu, baadaye ndo tukaelekea kuwa wachumba. Kwa hiyo alikuwa kama shemeji.
Unajisikiaje leo sasa? Unajisikiaje? Moment ikoje sasa?
Kwa leo najisikia vizuri sana. Na hisi ndo tunakamilisha uchumba wetu.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Fundi wako anaitwa nani?
Anaitwa Happiness Zobe.
Asante. Bana, umemwona bibi harusi wa siku ya leo ndiye huyu ambaye ametaradadi. Ukimwangalia uzuri alionao, sipasi kuzungumza mambo mengi zaidi, lakini kikubwa ni kwamba bwana harusi amemuona yeye ndiye mzuri kuliko wote. And me I believe so. Na mimi na prove hiki kitu kwamba bibi harusi ni mzuri sana. Kwa hiyo tutakwenda tuzungumze kidogo na bwana harusi. Nikipita garden huku, ndio sehemu ambayo watu wamekaa. Nataka nizungumze kidogo na bwana harusi. Bwana boss, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko poa.
Hongera sana, leo umechaguliwa kati ya wanaume wote wa hapa Kilombero. Wewe unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Katavi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kesta Kanoni.
Hem, tuambie ukweli kabisa, yani ilikuwaje kutoka Katavi mpaka Kigoma, Kasulu, Kilombero?
Ilikuwa ni safari ndefu kidogo, lakini tuliweza kukutana. Alikuja mkoa wa Katavi tukakutana. Baada ya kukutana tukaanzisha safari hii ya mahusiano ya uchumba mpaka tunakoelekea kwenye ndoa.
Kitu gani special ambacho watu wote wakifahamu kuhusu bwana harusi mtarajiwa wa leo?
Kitu kama kipi labda? Kitu kama kipi?
Yaani kitu gani ambacho watu wakifahamu, labda bwana harusi ni mpole sana au ni mkali sana, bwana harusi yuko romantic, anajua kupenda, anajua kukea. Kipi hatukifahamu bro?
Mimi napenda niseme kwangu kuna kila kitu. Vyote hivyo vinaweza vikawepo.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kitu tulichokifahamu ni kwamba wewe umejaa tele na kila kitu.
Kila kitu kipo.
Hongera sana bro. Unaitwa nani?
Naitwa Kesta Kanoni.
Big up sana. Oh, haina noma mwanangu. Hongera sana kwa kumsimamia rafiki yako.
Asante sana.
Mtazamaji wa Wajina TV, huyu ndiye bwana harusi mtarajiwa ambaye umeweza kusikia kidogo sauti yake, lakini pia nimekupitisha kidogo kwa bibi harusi ambaye pia umepata wasaa kusikia sauti yake. Kama una saa yako, lakini kumbukumbu hii ni tarehe 15 Novemba mwaka 2021, siku nzuri na siku ya send off ambayo imefanyika hapa Kilombero. Ngoja nikutafutie mmoja kati ya wageni waliko ambao wametaradadi. Let's go. Huu ndio ukumbi wa Mambo.
Mambo poa poa poa.
Mambo vipi?
Washa.
Niaje?
Bigi fresh mwanangu.
Bia tamu, bia tamu.
Bia tamu mwanangu, au sio? Yaani no ngai ngai sana.
Bia tamu. Bana, nyie ndio washikaji ambao wamemchukua sister, au sio?
Ehe baba. Bigi unaelewa? Master.
Unamwambia neno gani?
Hapa sister. Hapa sister namwombea maisha mema, au sio? Yaani kama ana heshima, aendelee kumheshimu mume, si ndio? Asije kaleta mazingo akatuletea aibu home.
Au sio?
Hilo ndo neno mwanangu.
Asije kaleta mazingo akatuletea aibu home.
Yani akileta aibu home mwanangu, amezingua hivyo.
Haina noma mwanangu, big up sana.
Anatuona shamba.
Haina noma. Tunamtafuta mtu wa mwisho hapa. Mama, unaitwa mama nani? Umeshaolewa au uko single au?
Sijaolewa.
Umeshaolewa? Hujaolewa. Unawaambia nini maharusi watarajiwa wa leo?
Wamependeza.
Wamependeza sana. Umewahi kushuhudia kitu kama hiki katika maisha yako?
Bado.
Mungu ni mwema. Unaitwa nani?
Queen.
Okay, asante sana. Yeah, je, kama kawa, unaitwa nani?
Yo, kama kawa. Show kali yani. Naitwa Ndaeza Mteule.
Aha, kutoka Kilombero kwa suti yako nyeusi na suruali yako na kiatu cheusi.
Yes.
Umevalia shilingi ngapi?
Hapa nimetumia kama 70,000 tu.
Big up sana mwanangu. Leo ni siku nzuri ya dada yetu Rebeka. Tupe neno moja ambalo unaona ni mahususi hasa wanaweza wakaliishi kwenye maisha yao baada ya kuwa wamefunga ndoa.
Mimi ninachopenda kuzungumza tu kwenye harakati zote hizi hapa, labda niwatakie tu maisha mema huko wanapoenda na Mungu awabariki sana.
Au sio?
Guys.
Okay, poa. Kuna mtu nimemdaka hapo, mambo umependeza sana.
Poa vipi? Asante.
Wewe umeshaolewa, sema ukweli.
Bado.
Bado. Wewe unakaribisha wa baba waje.
Jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi.
Ndio.
Bwana, waambie neno moja tu maharusi wa siku ya leo.
Nawatakia maisha mema, Mungu awatangulie.
Kitu gani umejifunza siku ya leo?
Ametuheshimisha cha kwanza.
Pigie tano mwanangu.
Mimi nasema kwamba yani wanakamati tumejitahidi sana kwa sababu tumeshughulika na tumechagua viongozi ambao wanafaa.
Unaitwa mama nani?
Mama Ernest
Mungu akubariki mamangu. Una umri gani mamangu? Mbona unaonekana kama bado binti?
na miaka 36.
Lakini unaonekana kama miaka 18. Hongera sana.
Mume wangu amenitunza.
Anaitwa nani mume wako?
Zabloni watatu.
Wewe ni mama watoto wangapi? Haya, asante sana mamangu. Mambo?
Poa.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Siku ya leo wewe kwanza ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi naitwa Judith ambaye ni mtoto wa kwanza wa bibi harusi.
Okay. Siku ya leo ungependa kuambia neno gani maharusi wa leo?
Maharusi napenda kuambia kwamba kwanza napenda kuwatakia kila la heri na pia Mungu atawabariki.
Nimeona unavyotembea unaonekana kama misi fulani hivi. Umewahi kugombea shindano la umisi?
Ya, nimewahi.
Ulikuwa mshindi wa ngapi?
Nilikuwa mshindi kama wa pili hivi.
Hongera sana, wewe ni mzuri sana.
Asante.
Umeshaolewa?
Bado.
Unatafuta mchumba au ushapata?
Hilo swali hataliongelea leo.
Kwa nini? Kupitia mic ya Wajina TV unaweza ukampata mchumba, ndio maana nakuuliza umeshaolewa au unatafuta mchumba?
Sijaolewa, lakini kuongelea kwamba nina mchumba, kwamba natafuta au sitafuti, hilo sitaliongelea leo.
Kwanza wewe ni mzuri na uzuri wako ni ishara tosha ya kupata mchumba.
Shukrani sana.
Siku kimpata utamfanyia kama hivyo walivyofanya au utazidisha zaidi?
Naweza nikazidisha zaidi.
Big up sana. Ni nani jina wewe?
Asante. Naitwa Judith Aletas Bernard.
Asante sana. Huyu ndiye familia hii ya bibi harusi, si ndio? Lakini pia ni misi mzuri. Hongera sana kwa kupendeza. Wako wengi ambao ningeweza kuzungumza nao siku ya leo, lakini wakati ni ukuta, kwa hiyo ni kuache uendelee kukaa hapo Wajina Online TV. Ni kuomba uweze kusubscribe, like na comment. Jina langu mimi naitwa Wajina. Tunafanya kazi ndani na nje ya mkoa.